Tangulia. Fabainama nahnu fi lfasli fi lmadrasati Nujum, wakati sisi tuko darasani katika madrasati Nujum, idjaatina bisualiha wahidatun min akhawatina, mara akatuijilia na swali lake mmoja miongoni mwa dada zetu, allati taskunu fi ghairi baidin min almadrasa, ambaye anaishi sio mbali na madrasa. Qaila, hali ya kuwa ni mwenye kusema, famina almalumi fi sharii lislamiyi anna diyata sinni khamsun min alibil, katika lenye kujulikanwa katika sheria ya Kiislamu kwamba faini ya jino ni ngamia watano. Wa fi ayamin qalaila madhiya daraba zawji sinni birasi hatta kasara, na katika masiku machache yaliyopita alinipiga mume wangu jino langu kwa kichwa mpaka akalivunja. Fahali yajibu alaihi dia, je, kunapasa kwa mume wangu kulipa faini?
Baada ya mama kueleza masala hayo, amevunjwa jino sasa. Naomba swali hili aje alijibu Mama Clara.
Aljawabe, jawabu. Subhanallah. Awala, kwanza, la yanbaghi lana, hakutakikani kwetu, annasila ila tilka alhala, kufikiria kwenye hali hiyo, allati dhakaraha uktuna, ambayo ameitaja dada yetu. Fahadha la yajuzu, hilo halijuzu. Bihaithu, kwa sifa, yantahi nizau, unafikiria mzozo, ila kasri ahadihim, kwenye kuvunja mmoja wao, udhuwa swahibi, kiungo cha mwenzake. Walakin, na lakini, in wakaa dhalika, likitokea hilo, kama wakaa fi uktina saila, kama lilivyotokea kwa dada yetu aliyeuliza, fafihi halatani, pana katika hilo hali mbili, dhakarauma ahlul ilmu, wamezitaja watu wa ilmu.
Baada ya kumaliza Mama Clara, nimwombe Zakia apande jukwani, wakati huo ajiandae Mama Habibu.
Alhalatu liula, hali ya kwanza, yajibu alaihi dia, kunapasa kwake yeye kupigwa faini. Wadhalika la budda fihi, na hilo hapana budi katika hilo. Ayurfaa ila lmahkamati sharia alislamia, kupelekwa kwenye mahakama ya kisheria ya Kiislamu. Liyandhura liqadhi kaifa yahkumu shariu fi diyati lardhai, ili akatizame kadhi namna inavyohukumu sheria kuhusu faini ya viungo. Wadhalika litaadibi dhalika zauji, na hilo ni kwa ajili ya kumwadabisha mwanaume huyo.
Naam. Naam.
Tunaendelea katika masala haya, tumuite Zakia kuja kuendeleza masala haya inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhalatu thaniya, hali ya pili, wahiya afdalu min alula, na hiyo hali ya pili ni bora zaidi kuliko ile hali ya kwanza. Wahiya an yaslaha, nayo ni kupatana, fima bainahuma, kuhusu yale yaliyo kati yao, bi an tasmaha wa tafua anhu, kuwa yule mwanamke kuyaacha na kumsamehe. Liqaulihi taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Faman afa wa aslaha, yeyote atakayesamehe na akapatana, faajiruhu ala Allahi, basi malipo yake ni kwa Mwenyezi Mungu. Famaa dhalika, basi pamoja na hayo, faliyandam dhalika rajulu an dhalika, na ajute mwanaume huyo kuhusu hilo, wala yaudu abada, na wala asirudie tena. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, waashiruhunna bilmarufi, na ishini na wanawake kwa wema. Faala kulli hali, basi juu ya kula hali, la yambaghi intihau nizari, hakutakikani kufikiria mzozo, ila tajaruhi, kwenye kutiana majeraha, imma fil qulubi, ima katika nyoyo, wa imma fil ajsadi, na ima katika miili. Hadha wallahu a'la wa a'lam. Wassalamu ala man ittabaa al-huda.
Naam. Baada ya kumaliza Zakia, niombe nimwite Mama Habibu, wakati huo ajiandae Mama Jamali. Mama Habibu apande jukwani, wakati huo ajiandae Mama Jamali.
Wenye ngumu aibu kuwaweka.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalam ala mustafahu wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ama baada yaliyokwisha tangulia, faqad sa'ala akhuna al-aziz bilhajj, hakika aliuliza ndugu yetu mpenzi kwa kupiga simu. Waqad madha shahrani mundu haji, na imekwisha pita miezi miwili tangu kupiga kwake simu. Qaila, hali ya kuwa ni mwenye kusema, faqad kathura lubsu nisaina albarukati wa kana dhalika kalhadharati aljadida dakhalat fi biladina, hakika kumekithiri kuvaa kwa wake zetu mawigi, na limekuwa hilo ni kama ustaarabu
Kuvaa wigi kwa mwanamke ni sahihi au hapana?
Ndani wakimbilia wamina nyinyi ukayani nyinyi kuwasaidia.
Naam. Baada ya kumaliza Mama Habibu, tumwombe Mama Jamali jukwani, na wakati huo ajiandae Mama Razaki, na huyu ndio atakuwa ni wa mwisho maonesho upande wa kina mama wa chuo. Baada ya Mama Jamali kumaliza, jiandae Mama Razaki, na ndio atakuwa wa mwisho wa maonesho kwa upande wa kina mama katika chuo.
Aljawab, jawabu. Fa inna dhalika, hakika hilo, laisa min almillati lislamiyya bal huwa min almilal ghairi lislamiyya, si katika mila ya Kiislamu bali hilo ni katika mila zisizokuwa za Kiislamu. Wa huwa walwaslu kal akhawani shaqiqani, na hilo la kuunga nywele na kuvaa wigi ni kama ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Faqad laana nabiyu sallallahu alayhi wasallam alwasilata walmustawsala, na hakika amemlaani Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na aokoa, mwenye kuwaunga wenzake nywele na mwenye kuungwa. Fabiljumla, kwa ufupi, la yajuzu lilmar'ati almuslima alintiqalu fi lubsi lbarukati, hakujuzu kwa mwanamke Muislamu kujiingiza katika kuvaa mawigi. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Mama Jamali, Mama Jamali unahitajika hapa kwenye kiti hapa, kuna jambo muhimu sana, na huyu ni mke wa katibu wetu, lazima tumwekee taarifu kama hiyo, anapewa pongezi kubwa. Mungu ambariki na mjaze majazo mema inshallah. Baada ya kumaliza Mama Jamali, anayefuata ni Mama Razaki, na huyu ndiye atakuwa ni wa mwisho kwa upande wa kina mama. Alafu baada hapo tutaenda matawini na kina mama wanamtunza inshallah. Naam. Wakati wa minong'ono kwa kina mama iishe. Weka katikati maiki hizo, katikati mdomo.
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi wa ala alihi wa sahbihi min ba'dihi wa ba'd. Fahal idha waqara adam nabti shahara walau wahid ala ra'si almar'a walau fi ba'd al-awqat liirai zawjiha zina. Je, kuna juzu kwa mwanamke huyo kuvaa wigi japo katika baadhi ya nyakati kwa ajili ya kumwonyesha mumewe mapambo?